Chini. Bwana asifiwe. Kwa maana masaa inahesabiwa. Kwa sawa eh? Bwana wabariki. Amen. Twende Luke 9 kuanzia mstari wa 11. Luke 9:11. Oh yes.
Luka 9 mstari wa 11. Lakini umati wa watu ukafahamu alikokwenda, ukamfuata, akawakaribisha na kunena nao kuhusu ufalme wa Mungu na kuwaponya wale wote waliokuwa wanahitaji uponyaji.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo ni Yesu alikuwa anatembea, na Yesu alikuwa anaenda sehemu mingi akiponya watu, na watu wakajua ya kwamba Yesu ako karibu kukuja. Ujumbe wa leo ni kumfuata Yesu na kufahamu matendo yake na kufahamu vile anapaswa kutenda. Haya makutano Yesu akawakaribisha mahali alikuwa, na wakati aliokaribisha, maandiko inasema alikuwa anaenda akiwaponya wote ambayo walikuwa wanataka kuponywa, ambao walikuwa wanajua Yesu ni nani. Sio wote waliponywa, wale waliingia kwa ile mkutano, kwa maana wengi wao hawakuwa wanamtambua Yesu, walikuwa na madharau hata Yesu akiwa eneo yao. Yesu akasema yule anakubali kupokea uponyaji, yule anakubali kumpokea yeye atampokea, yule atamkataa atamkataa. Na akatembea vijiji na vijiji akiponya watu. Tunaona Yesu mahali alikuwa akikuwa eneo yao, mahali alisaliwa, watu wengi walikuwa wanamkataa, walikuwa na mdharau, hawakuwa na mheshimu. Ndiposa akasema yule atataka kupokea uponyaji atapokea uponyaji, yule atataka kupokea wokovu atapokea wokovu. Kwa maana Yesu watu hawakuwa wanamtambua sana, akakaribisha umati wote na makutano. Maandiko yalikuwa mengi sana. Maandiko inasema akajiongelesha, akasoma kilio katika mioyo yao, akaona watu wengi hamwamini, watu wengi wamejaa madharau, watu wengi wamejaa mambo isiyo ya Mungu. Ndiposa akasema yule atakaye kumbali Yesu, yule atakaye kumbali uponyaji atapokea. Tuendelee.
12. Ilipokaribia jioni, wale mitume 12 wakaenda kwa Yesu na kumwambia, waage mkutano ili waende vijijini jirani na mashambani ili wapate chakula na mahali pa kulala, kwa maana hapa tuko nyikani.
Haleluya. Hao ni mitume wao, wakamwendea Yesu Kwa maana usiku umeshaingia, kwa maana usiku umeingia na watu wamechoka. Wakaambia Yesu waruhusu watu waende mashambani, kwa maana mahali walikuwa ni mahali nyikani, hapana maji, hapana chakula na hakuna mahali wanaweza lala. Mitume wakaongea na Yesu, akamwambia, nakusihi Bwana Yesu, ninaomba tu, hao watu wako na njaa na wamechoka sana, na mahali tuko hakuna mahali wanaweza nunua chakula, hakuna mahali wanaweza faidika. Ninakusihi waachilie waende nyumbani ili wakapate chakula, ili wakapate mahali ya kulala, ili wakapate mahali ya kukunywa maji. Maandiko inasema Yesu akawasikiza, nao watu, kwa maana wako wanataka kumwacha Yesu, wakakubali kukaa karibu na Yesu, wakakubali waishi na Yesu. Kuna mahali unaweza pitia, uwe unakubali tu ukae karibu na Mungu. Mapito ikuwe chungu, mapito iwe kali, mapito njaa iwe mingi, hauna kitu ya kukunywa, hauna kitu ya kukula, lakini wache Yesu, waambie Yesu, nitatamani nikae karibu na wewe. Haleluya. Watu wa Mungu wanapitianga majaribu, majaribu mazito, lakini ukiwa na Yesu utaacha Yesu atawale maisha yako, utaacha Yesu akupeleke vile anataka. Haleluya. Hebu twende Marko 4 kuanzia mstari wa 35.
Marko 4 mstari wa 35. Siku hiyo ilipokaribia jioni, aliwaambia wanafunzi wake, tuvukeni twende mpaka ng'ambo. 36. Wakaacha ule umati wa watu na wakamchukua vile alivyokuwa kwenye mashua. Palikuwa pia na mashua nyingine nyingi pamoja naye. 37. Kukawa na dhoruba kali, nayo mawimbi yakaipiga ili mashua hata ikawa karibu kujaa maji.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni wakati Yesu alikuwa ako na wanafunzi wake. Maandiko inasema akawaambia tuvuke ng'ambo ile ingine, na kulikuwa na maziwa mingi katika ile bahari. Yesu akawaambia tuachane na hizi maziwa, tupande hii chombo. Maandiko inasema wanafunzi wake wakafuatana na yeye, na wakati walikuwa katika ile ziwa, maandiko inasema dhoruba ikakuwa kali na wamebeba Yesu hapo ndani. Dhoruba ikaanza kutingisha ile maziwa, inataka kuangusha. Wanafunzi Wakaingiwa na hofu. Wanafunzi wakaingiwa na kutetemeka kwingi, kwa maana waliona ni kuangamia wanaangamia. Walitazama wakaona wakati wao wa mwisho umefika, na hawakujua kama kwamba wamembeba Yesu. Hawakujua Yesu yule ako naye ni Yesu mkuu. Kile chombo kikaanza kutaka kuzama, naye Yesu alikuwa mahali amelala. Wanafunzi wakasema, tuendee mwalimu. Wakakimbilia mwalimu. Hii dhoruba wakati iliinuka, haikutambua kama hawa ni mitume wa Yesu. Hawakujua kama hawa watu wamemwagiliwa mafuta. Haikujua kama hao watu wako karibu na Yesu, wamembeba Yesu. Ile dhoruba inataka kuwamaliza, na wamebeba Yesu, na dhoruba inataka kuwamaliza. Dhoruba ikakuwa kali, wakaona wataangamia, wataona watamalizwa. Hao watu hawakuwa watu watenda dhambi, walikuwa mitume wa Yesu, walikuwa wamebeba Yesu, na majaribu imeingia, wanataka kuangamizwa na dhoruba. Kwa hivyo dhoruba kuna mahali inaweza ingia, inaweza pata mchungaji, inaweza pata mtu yoyote, itake kumwangusha. Dhoruba ya aina yote inaweza kuwa inataka kukumaliza, na umebeba Yesu tu, umebebana na Yesu, na ile dhoruba unapatana nayo inataka kukumaliza. Hii dhoruba haikutambua hawa ni mitume wa Yesu, haikutambua imebeba manabii, haikutambua kama imebeba Yesu katika hiyo chombo, lakini inataka kuzama na imebeba Yesu. Watu wanaweza zama wakiwa wahubiri, wanaweza zama na wamebeba Yesu. Dhoruba inaweza ingia kwa boma, dhoruba inaweza ingia kwa kanisa, dhoruba inaweza ingia kwa mtu yoyote. Hailinganishi umebeba nani, hailinganishi kama umebeba Yesu. Dhoruba wakati inainuka, unamkimbilia Yesu. Tunaona dhoruba ikiinuka na ukali sana, na hao watu wamepakwa mafuta na Yesu, wamechaguliwa, wengine ni mitume, lakini dhoruba inataka kuwatoa moyo, inataka wazame na hiyo chombo. Dhoruba ni aina mingi sana. Inaweza kuingia katika boma yako, inaweza ingia kwa mzee, inaweza ingia kwa mama, inaweza ingia kwa watoto, itake kuwazamisha maji. Kitu ile ya muhimu sana ni kumwangalia Yesu. Je, nimebeba Yesu? Umulilie Yesu.
Watu walilia Mungu, wakalilia Yesu. Yesu tunaangamia, Yesu tunaangamia, Yesu amuka, tunaangamizwa na dhurumba. Je, tumekubeba na dhurumba inataka kutuangamiza. Wakaamusha Yesu, wakamwambia Yesu amuka, Yesu amuka, ukikosa kuamuka tutaangamia. Nao watu wanalia hivyo ni mitume wa Yesu. Hao watu wanalia hivyo wamechaguliwa na Yesu. Siku hizi dhurumba itambui kama wewe ni mchungaji, dhurumba itambui kama wewe ni muombaji, dhurumba itambui kama wewe ni mwimbaji, dhurumba itambui kama wewe ni intercessor. Dhurumba inainuka ili uonekane uko kiwango gani. Kama utaita Mungu, utaita huyo Mungu. Ndiposa Yesu akajilaza mahali ili aangalie hao mitume wao wako kiwango kigani, wamefika kiwango kigani. Wakati dhurumba iliinuka, wakaona kweli tunazama na maji, tukaona kweli Yesu kuna mahali amekaa, Yesu kuna mahali amejiweka, tumwamkie, tumuite kwa sauti kuu. Mitume wakapiga sauti, wakaona sauti, wakapiga sauti sana ili wamwamshe Yesu. Wakaita Yesu mwana wa Daudi, wakaita Yesu, tunaangamia, Yesu tunaangamia na tunakubeba. Hawakuwa wanatambua Yesu, walikuwa wanaendanisha na Yesu tu, lakini hawakuwa wanajua ni nani wamembeba. Tuendelee.
38. Yesu alikuwa katika shelti akiwa analala juu ya mto. Wanafunzi wake wakamwamsha, wakamwambia, "Mwalimu, hujali kama tunazama?" Mstari wa 39. Akaamka, akaukemea ule upepo, akayaambia yale mawimbi, "Uwe kimya, tulia." Ule upepo ukatulia, kukawa shwari kabisa.
Haleluya. Huyo ni Yesu. Wakati aliona wanafunzi wake wakamuita, wakati alikuwa amelala, wakapaza sauti wakiitana, mwalimu, mwalimu, tunaangamia, mwalimu, mwalimu, tunaangamizwa, mwalimu, mwalimu, dhoruba inataka kutuangamiza. Kuna mapito unaweza pitia, kuna hali unaweza pitia, kuna wakati unaweza pitia mambo mazito, mambo yasiyoeleweka. Uite Yesu, umwambie dhurumba inanimaliza, umwambie hii dhurumba inataka kunimeza, hii dhurumba imezidi, inataka kunitoa katika uwepo wako. Hiyo ni wakati wako wa kuita Yesu, naye Yesu, kwa maana unakuanga umembeba, kwa maana Yesu unakuanga karibu na yeye, unamwambia Yesu, tuliza hii upepo, tuliza hii udhurumba, tuliza hii majaribu, hii majaribu inataka nisame, hii majaribu inataka nisame, tuliza hii majaribu, hii majaribu imekuwa mingi, hii majaribu imekuwa mingi. Uite Yesu, mwambie Yesu, Yesu ninakuita siku ya leo, ninakuita Yesu, hii dhurumba inataka kuniangamiza, hii majaribu inataka kunitoa karibu na wewe. Yesu ninakuita mahali huko, Yesu unishikilie. Yesu akaamuka na ujasiri. Yesu akaamuka akaona kweli hii dhurumba inataka kumalisha watu wangu, hii dhurumba inataka kumalisha wanafunzi wangu, na wamenibeba.
Itaweza namna gani? Itaweza namna gani kumeza wanafunzi wangu? Itaweza namna gani kumeza mitume wangu? Itameza namna gani? Na wamenibeba. Yesu akasimama. Kuna mahali inafikanga unaambia Yesu simama. Kuna mahali inafikanga unaambia Yesu, ninakubali tu, ninakubali Yesu usimame katika eneo, ninakubali Yesu usimame katika eneo, kwa maana dhurumba inataka kukuangamiza. Dhurumba, unaweza pigwa na dhurumba, uone unapatanga pesa auonangi mahali zinaendanga. Unaweza pigwa na dhurumba, haukwangi na amani kwako na mzee wako. Unaweza pigwa na dhurumba, mchawi akiwa mahali anakuona tu. Unaweza pigwa na dhurumba na madhabahu ya kukaa, hakuna maendeleo kwako. Ukipata pesa zinaisha tu. Ukitafuta pesa hauwezi ona mahali zinaendanga. Unaweza pigwa na dhurumba, hauwezi pata kazi, hauwezi pata maendeleo, hauwezi kuona maendeleo. Unafanya kazi na huwezi jua pesa zinaingianga wapi. Dhurumba. Haijalishi wewe ni nani, haijalishi wewe ni mchungaji, haijalishi wewe ni muombaji. Hii dhurumba ukikosa kuambia Yesu asimame, itaendelea na kuangamisha wewe. Utapiga nduru, utapiga mayowe ya siku zote, utalia siku zote, utahangaika siku zote, ukikosa kuamsha Yesu. Kwa maana Yesu mahali alikuwa amelala, alikuwa anabebwa na maji. Yesu alikuwa amebebwa, ndio amebeba Yesu, lakini dhurumba imesimama. Dhurumba inataka kuangamiza wewe, lakini dhurumba haijali wewe umebeba nani, inataka kukuangamiza. Wanafunzi wakamulilia Yesu, wanafunzi wakalilia Yesu, wanafunzi wakaamusha Yesu mahali alikuwa amelala. Akaambiwa, Yesu, mwalimu, tunaangamia. Mwalimu, hata kama tumekubeba tunaangamizwa na dhuruba. Hata kama tunakubeba dhuruba inatuangamiza. Hii dhuruba inataka kutuangamiza. Mwalimu, amuka, tuhurumie, tuhurumie. Mwalimu akaamuka, mwalimu akasimama, akasimama na ujasiri, akaambia dhuruba, wewe ni nani? Wewe ni nani unaangamiza wanafunzi wangu? Umeambiwa na nani? Umetumwa na nani? Yesu amesimama akauliza, hii dhurumba imetoka wapi? Hii dhurumba imesumbua watu wangu, imetoka wapi? Hii dhurumba inasumbua watumishi wangu, imetoka wapi? Ikaulizwa, hamjui hawa ni watumishi wangu, hamjui wamebeba mimi, kwa nini unasimama dhurumba? Hii ni wakati wako wa kuambia Yesu asimame mzuri, asimame akutetee. Hii dhurumba inataka kukuangamiza. Hii dhurumba imekuja sana. Hii dhurumba ya kukosa imekuja sana. Mwambie Yesu, ninataka ututetee, ninataka usimamishe hii dhurumba, ninataka hii dhurumba Yesu isimamishe, kwa maana mimi nimeshindwa, nimeshindwa, nimeshindwa kuisimamisha. Hii dhurumba imenifuata miaka mingi. Hii dhurumba inataka kuniangamiza.
Imenivuta nyuma siku mingi. Ninataka Yesu unifuate mimi. Ninataka Yesu usimamishe hii dhurumba. Dhurumba inaweza simama kwako, huwa huwezi pata amani. Hii dhurumba inaweza simama na ikae chini katika kiti yako. Uone mwangaliani na mzee, hakuna maneno matamu, maneno matamu hakuna. Dhurumba alikaa katikati ya kiti, akakaa katikati ya kitanda, hakuna amani, hakuna amani. Dhurumba ilisimama, ilisimama mpaka ikaingia kwa nyumba. Na umebeba Yesu. Yesu haujamwacha. Yesu umembeba kila siku, unamuita kila siku, unamuita kila siku. Hii ni wakati wako, mwambie Yesu, hii dhuluma imekuja sana, hii dhuluma nimepigana nayo siku mingi, nimepigana nayo siku mingi, lakini ninataka Yesu. Yesu, kemea hii dhuluma, kemea dhuluma. Watu wanahangaika, watu wanateseka, watu wanalia, watu wanahangaika juu ya dhuluma kusimama. Inasimama kwa maisha yako, inasimama kwa eneo yako. Ungekuwa mtu ameenda mbele, ungekuwa mtu angekuwa mbali sana, lakini dhuluma ilisimama ikakuzuia. Dhuluma ikasimama na ikaweka mipaka, hati huwezi kuvuka hapo, hati huwezi kuendelea, hati huwezi kuendelea, hati huwezi kufanikiwa, hati huwezi kuona mazuri. Yesu akasimama, Yesu akasimama juu ya masiwa juu, akakemea dhuluma, dhuluma ikatulia, dhuluma ikatulia. Dhuluma ambaye ilikuwa imeza watu wake, dhuluma ambaye ilikuwa iangamishe wanafunzi, dhuluma ambaye ilikuwa isamishe watu wa Mungu. Yesu akasimama juu ya masiwa, akauliza, wewe dhuluma umetoka wapi? Wewe dhuluma umetoka wapi? Kwa nini unataka kuangamiza watu wangu? Kwa nini hautaki watu wangu waendelee? Kwa nini unataka kumaliza watu wangu? Dhuluma akasimama akauliza, huyu ni nani? Akauliza, kweli, kwani maziwa imebeba nani? Kwani hao watu wamebeba nani? Hao watu nilikuwa niwamalize, nilikuwa niwaangamize, kwani hii maziwa imebeba nani? Imebeba nani? Kumbe hii maziwa imebeba mwana wa Mungu. Kumbe hii maziwa imebeba mtumishi wa Mungu. Hii maziwa imebeba mtu wa Mungu, imebeba mwalimu, imebeba Yesu. Hawa watu wamebeba Yesu, wamebeba Yesu, hawajaacha Yesu nyuma. Nataka watu wa Mungu msiache Yesu nyuma, kwa maana dhurumba, najua dhurumba ni mingi, dhurumba ni mingi zimesimama, dhurumba ni mingi zinataka kuangamiza watu wa Mungu, dhurumba ni mingi zimeinuka, dhurumba ina mingi zimesimama, dhurumba ina mingi zimesimama. Msimwache Mungu, mubebane na Yesu. Hata kama dhurumba inasimama, Yesu atasimama, atawatetea, atawatetea Yesu. Yesu atawatetea, Hata kama dhoruba inasimama, dhoruba inasimama ya kutaka kukuangamiza, dhoruba inasimama inataka uangamie, lakini Yesu anasimama hakutetee wewe. Glory to Jesus. Wanafunzi wakaulizana, mikutano ikaulizana, kwani huyu ni nani? Dhoruba inamsikia. Kwani huyu ni nani? Hata dhoruba inamtii. Kwani huyu ni nani? Hata dhoruba inatulia. Wakashangaa, kwa maana hawakujua kamwe kama wamebeba mwana wa Mungu, kama wamebeba mkombozi. Hawakujua. Ndiposa wakaulizana, kwani huyu ni nani tumebeba? Ni mitume wake wanaulizana, kwani huyu ni nani? Dhoruba inamsikia na wamebeba Yesu. Unaweza beba Yesu, unaweza beba Yesu ukose kujua kama umebeba Yesu. Umeweza kubeba mkombozi, ujua hujabeba mkombozi. Unaweza kosa kujua umebeba mkombozi kwako. Unaweza kukosa kujua kama umebeba Yesu katika boma yako. Watu wakaulizana, huyu ni nani? Huyu ni nani? Hata dhoruba inamsikia. Wanafunzi wakalilia Yesu. Wanafunzi wakamulilia Yesu, wakamwambia Yesu, mwana wa Daudi, mwana wa Mungu, tunaangamia. Mwana wa Mungu, mwalimu amuka, mwalimu amuka, tunaangamizwa. Mwalimu amuka, dhoruba inataka kutumaliza. Hii ni wakati wako wa kuita Yesu, umwambie Yesu, dhoruba inataka kuniangamiza. Wewe ndio unajua dhoruba ya kwako, dhoruba ile inakubeba, unajua dhoruba ile inataka kukuangamiza. Wewe ndio unajua. Unafaa kuelewa, unafaa kujichunguza. Hii ni dhoruba gani? Hii ni dhoruba inatokanga wapi? Inatokanga wapi hii dhoruba? Uite Yesu, umwambie Yesu, hii dhoruba inataka kuniangamiza. Bwana asifiwe. Hii ni wakati wa kusimama na Yesu, wa kukaa karibu na Mungu, kwa maana siku hizi madhabahu zimeinuka, madhabahu za giza zimeinuka. Watu wanakumulika ukiwa mbali, wachawi anakuona akiwa mbali sana, anaona anakumulika. Mchawi anaweza chukua doli na iweke kwa kiti, na hiyo doli inaweza tumika hata kama uko Nairobi. Anainenea ikiwa hapo, anaiita majina yako, anaanza kukunyonga polepole na ananyonga doli.
Kuangamiza. Anataka maisha yako iangamie. Hii ni wakati wako wa kuinua madhabahu yako. Unainua madhabahu. Mungu huwa anatupatia malaika wa kutuongoza. Wakati anakuambia katika hema yako nitaweka malaika wa kukuongoza, hautajikwaa, hautakwangwa kidole yako, kwa maana malaika wa Mungu atakuwa anaendanisha na wewe. Bwana asifiwe. Hata wachukue ndoli, hata wakunyonge ukiwa umelala, hawataweza, hawataweza, kwa maana Yesu ako pamoja na wewe. Yesu amekutumia malaika, Yesu amekulinda usiku wote, Yesu anakulinda asubuhi na mchana. Yesu anaendanisha na wewe asubuhi kwenda ile ingine. Yesu anakuzunguza mahali pote unaenda, hata wachukue ndoli wanyonge, ni kazi ya bure, kwa maana Yesu amekulinda. Malaika wake ameshika upanga, hakuna mauti inaweza onekana, hakuna mauti inaweza onekana katika eneo yako, hakuna mauti inaweza onekana hata kwa watoto wako. Wakati Yesu alijua tu watu wangu wanaangamia, alijua watu wangu wanataka kuangamizwa, Yesu alisimama. Yesu alisimama na ujasiri. Yesu akasimama na ujasiri ili watu wake wasizame, ili watu wake wasiangamizwe. Hii ni wakati wako wa kuita Yesu. Waambie Yesu, mwana wa Mungu, nitetee sasa, kwa maana dhulumba imekuwa kali, dhulumba inataka kunimaliza, dhulumba inataka kunimaliza. Waambie Yesu, ninaomba Yesu unitetee, ninaomba Yesu uendanishe pamoja nami, kwa maana Yesu ndiye mtetezi wetu. Bwana asifiwe. Saa yangu imeisha. Baba, ni asante Mungu, maana wewe ni mfalme, wewe ni Mungu mkuu, umejaa neema, umejaa utukufu Masia. Wewe ni Mungu na kuna mwingine kama wewe Bwana. Ni asante Ebeneza, ni asante Mungu, kwa maana Jehova tumekuona ukitenda maajabu katika maisha yetu Mungu wetu. Tumeona Mungu ukitutetea kwa njia mingi Mungu wetu. Pokea sifa na utukufu. Naweka watumishi wako katika mikononi yako Mungu wetu. Dhulumba hata kisimama Mungu wetu. Baba, nenda ukatulishe. Nenda ukaondoe hizo dhulumba. Nenda ukaondoe hizo majaribu. Nenda ukawatetee Jehova. Nenda ukaonekanie na ukawatetee Jehova Mungu. Ni asante. Kila hitaji yote Mungu unaijua. Bwana Yesu, nenda ukawatembelee. Ibada ya leo Jehova, wacha Mungu iwe ibada ya fanaka Mungu wetu. Ukabariki watu wako, ukainue watu wako Jehova. Ni asante Ebeneza, ni asante Mungu wangu. Wewe ni Mungu ishiye milele. Bariki watu wako.
Na wainue Jehova. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Asante Mungu. Naomba kiongozi akuje.